Sema amina. Sikiliza. Marko sura ile ya ngapi? Sura ile ya 5. Marko sura ya 5. Kuna neno nisome hapo kidogo. Marko sura ile ya 5 mstari wa kwanza hadi wa 9. Kuna maneno mazuri yako mahala hapo. Marko sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 9. Biblia inasema akafika ng'ambo ya bahari mpaka nchi ya Wagerasi. Na alipokwisha kushuka chomboni, mara alikutana na mtu ambaye ametoka makaburini mwenye pepo mchafu. Makao yake yalikuwa pale makaburini, wala hakuna mtu yeyote aliyeweza kumfunga tena hata kwa minyororo, kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi kwa pingu na minyororo, akiikata ile minyororo na kuzivunja vunja zile pingu, wala hakuna mtu aliyekuwa na nguvu za kumshinda. Mstari wa 18. Naye alipokuwa akipita chomboni, alipokuwa akipanda chomboni, yule aliyekuwa na pepo akamsihi kwamba awe pamoja naye.
Mimi kwa jina ninaitwa Mchungaji Daniel Henderson Mwakikunga wa kanisa la FPCT Dodoma City Church. Na huu mkutano wetu ulikuwa ni wa siku tatu. Tulianza siku ya Alhamis na jana tuliendelea nao na leo tunahitimisha kupisha tukio kubwa la kesho la uzinduzi wa kanisa letu. Amen.
Na uzinduzi huu utakuwa ni uzinduzi wa aina gani?
Ni uzinduzi wa tawi letu. Kanisa letu lina mfumo, mnapoanza kazi kanisa jipya inaitwa kazi mpya. Kwa hiyo mkifikia kiwango ambapo sasa lile kanisa limeanza kuwa na watu na linajiendesha, basi linazinduliwa kuwa tawi, yani branch. Kwa hiyo kesho sisi kanisa letu litakuwa na hiyo event ya uzinduzi, maana limetimiza vigezo vya kuwa tawi.
Na uzinduzi huo utafanyika muda gani kwa kesho?
Yes. Huo uzinduzi tutaufanya kesho kuanzia saa 2 mpaka saa 6 mchana pale kwenye eneo ambapo kanisa lipo, yani nyuma ya bunge ama nyuma ya chuo cha CBE, kwenye hoteli moja inaitwa 56. Tumekodi ukumbi pale, ndipo tunapatikana hapo. Yes.
Watazamaji wanatutazama hivi sasa, wategemee nini kwenye mkutano wa kesho, kwenye uzinduzi wa kesho mkubwa huu?
Uzinduzi wa kesho, mtazamaji, utegemee matendo makuu ya Mungu. Sisi tunamwabudu Mungu wa kweli aliyeumba mbingu na nchi, Mungu anayetenda miujiza, Mungu anayeweza yote. Kwake kuna faraja, ni jawabu la maisha yetu. Na kama kesho, msikilizaji, unahitaji huduma yoyote ya kiroho, basi njoo mahali hapo utapata kuhudumiwa, yani sawa sawa. Ya
Kuna watu wamekata tamaa katika maisha, lakini wapo ambao wametafuta kazi kwa muda mrefu, lakini wapo wengine ambao kimsingi wanafanya shughuli zao lakini mambo yao sio mazuri. Hawa wote pia unawaambiaje mtumishi, mchungaji?
majibu kama nilivyosema ya maisha yetu yako kwa Yesu. Kwa hiyo wewe ambaye unahitaji lolote, uwe unahitaji la kiroho, hitaji la kifedha, hitaji la kimaisha, kama unahitaji kazi, unahitaji uponyaji wa kiafya, unahitaji kupandishwa cheo, unahitaji Mungu akutendee jambo lolote kwenye maisha yako. Mungu wetu ni wa upendo sana na ni Mungu anayejali sana maisha yetu, ana huruma. Mungu hapendi, alimuumba mwanadamu aishi maisha ya furaha na amani. Mungu hapendi mwanadamu asikitike, hapendi kuona mwanadamu anakuwa kwenye tabu. Kwa hiyo majawabu yote yapo. Hitaji lako lolote ulilonalo kwa Mungu majibu yake yapo. Ya.
Unawaambiaje mwisho kabisa wale wenye matatizo mbalimbali kwa siku ya kesho, unawaambiaje? Ni siku gani kesho?
Nawaambieni kesho ni siku maalum sana, na Mungu atahudumia watu wote ambao watakuwa na utayari, watakuwa na imani ya kupokea majibu, watakuwa na hiyo shauku ya kuhudumiwa na Mungu, nataka niwaambieni kesho jibu lako lipo. Njoo kwa Yesu na utapata majibu yako.